Ukimya wangu sio ujinga, kwa sababu mimi sihubiri Qur'ani, mimi nahubiri Biblia. Ibrahimu alichinja, Isaka alichinja, Daudi alichinja. Yaani tukikaa kwenye meza wangetoka kamasi. Kwa sababu mimi ndakuuliza, fungu la 10 ni agano la kale, Qur'ani agano la kale, marimbuko agano la kale, zaka agano la kale. Hakuna sadaka agano jipya. Zote hizo ni agano hilo hilo. Wanaonambia mimi ni agano la kale. Kama Kristo ameziondoa hizo sadaka, hawataki kuwatoza watu fungu la 10, shukrani hadi sadaka ya ujenzi. Sasa kwa nini mnakataa tusichinje? Mnasema Yesu alimaliza yote. Alimaliza yote, mbona watu bado maskini? Mbona watu bado ombaomba? Oh, tuoneshe wewe umetajirikaje? Ulipoenda kwa mganga ulimkuta na renji.
Lengo la Yesu kuwaacha walimu kama nyinyi ni kwamba muwafanye wewe wanafunzi wa Yesu. Nyinyi mmekuja kuwafanya wewe matajiri.
Kwa sababu mfano wetu sisi ni nani? Ni Yesu Kristo. Unajua Yesu alivyowafanya wanafunzi wake? Wanafunzi wake wakuwa masikini. Kwa hiyo na sisi hatutaki kuwa wanafunzi wetu kuwa masikini. Sasa kilichobadilishwa watu kwa sababu wamekosa majibu ya kuwapa watu, wamegeuza hilo andiko. Wanataka watu waende mbinguni kabla hawajaishi duniani.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tumepata bahati bwana ya kuja kuongea na Nabii IPM, Prophet IPM. Ni prophet ambaye bwana ameshakuwa na impact kubwa sana kwenye jamii yetu, watu wengi sana wanakufuatilia. Nini mtumishi, umepata nyota kubwa hivyo mpaka kuna baadhi ya watu kama wasanii wanatamani wangepata nyota kama ya kuwa wanafuatiliwa, wanakubalika kama wewe, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Vijana wamekuwa ni watu ambao wanakusapoti sana, yani wanafuatilia sana yale mafundisho yako. Habari za leo, Bwana Yesu asifiwe, na utuelezee kidogo juu ya hilo nyota hiyo ulikoitoa mwenzetu.
Kuna shukuru, nafikiri nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia. Jambo kubwa zaidi ni Mungu wakati wake ukifika. Kuna vitu ambavyo Mungu ametuandalia sisi, lakini wakati wetu kama haujafika hatuwezi kuwa navyo. Miaka 10 iliyopita nilikuwa nahubiri mahubiri, yani nahubiri na kamia ile kwamba naandaa huu ujumbe nikiupeleka kwenye social media watu wataelewa. Ule ujumbe huwezi kuamini, unakaa mwaka mzima una like hizi like mbili, ilikuwa inanitesa sana. Nilikuwa nasema da, watu wanadharau duniani. Nikiangalia wenzangu K. Sasa nikiangalia mbona wanavyoviongea wao, nikijiangalia mimi mbona kama siko, mbona mimi kama nimo nimo. Lakini huwezi kuamini kwa nachezea like mbili mwaka mzima, like hizi like mbili.
Mbili. Siku 366.
366 like mbili. Kwa hiyo wakati ulipofika leo sasa unakuta unarusha klipu, wanaangalia watu milioni 100. Kwa hiyo ni wakati tu, wakati ukifika basi Mungu anakusaidia.
Okay.
Yes.
Kuna mtu nilikuwa naongea naye akasema huyu IPM anajua siri nyingi sana. Unaweza kukuta aliona kweli mambo hayaendi na ndio maana siku hizi anahubiri sana kafara. Anawasisitiza watu kuhusu kafara, anasisitiza kuhusu kutafuta nyota. Anazungumzia mpaka mambo ya chini ya bahari. Hilo vipi?
Sasa kujua mambo mengi, wakati mwingine huwezi ukasema wewe unajua mambo mengi, lakini wakati mwingine watu wanaokuangalia ndio wanaweza wakaona kwamba huyu mtu ana kitu. Kuna mtu mmoja alitoka Arusha akanifuata hapa. Alipofika hapa akanambia, IPM, mimi ni mtu mzima. Of course ni mtu mzima mwenye miaka kama 63 hivi. Akaniambia, mimi nimekusikiliza, baada ya kukusikiliza nikaelewa kwamba wewe unaweza ukanisaidia. Kwa sababu kuna vitu unaongea najua unashindwa kuviongea kwa sababu ya nini? Ya kamera. Lakini kwa mtu mzima ambaye unayajua mambo, unaelewa kabisa huyu mtu kuna uwezo mwingine ambao anao ambao huenda hawezi kuongea kwenye kamera kutokana na sababu zilizopo nje ya uwezo wake. Sasa tuwaachie watu waone huo uwezo kuliko ni sisi wenyewe tukajizungumzia, kwa sababu tutaonekana tuna sifa, tutaonekana tunajipromoti. Dunia ya leo usipotoka na gari unaonekana mshamba. Lakini wenzetu Uingereza wanakwenda kazini na baiskeli. Kwa hiyo tuwaachie tu raia wao watatuongelea, alafu mwisho wa siku unajua raia ndio wana majibu yote. Raia ndio wana majibu. Yaani raia wanaweza wakakushtaki kwa Mungu. Alafu raia ndio watu ambao wanaona vitu vingi kulikoni hata jinsi ambavyo unajiona wewe. Na mimi naweza nikatoka nyumbani nimependeza nini, alafu ukaniangalia, da jamaa mwanangu cheke jamaa. Yaani sasa shati na jeans wapi na wapi? Unaona vizuri? Jeans inaenda na t-shirt, si ndio bwana?
Ndio.
Ukanikosoa kosoa, lakini mimi kwa kujiangalia kwangu nikaona kama niko sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri tu wakati ukifika, wakati wa Mungu ni sahihi, wakati ukifika umefika tu. Yes.
Okay.
Yeah.
Bila hata kafara.
Sasa humo si lazima tucheze kwa sababu bila humo sasa tutoboi. Unajua mimi kinachonikosti ni ukweli.
Okay.
Ukweli ukiwa mkweli na kukosti. Mimi naongea ukweli kwa sababu najua sitaki kudanganya mtu. Bora niwe na watu 10 ambao nimewafanikisha kuliko ni kuwa na watu 100 watakaonililia mbele ya Mungu. Kwa hiyo hakuna sababu ya mimi yani kung'ang'ania watu 700 ambao siwezi kuwasaidia. Bora niwe na watu 100 ambao najua hawa watu 100 nitapambana nao kwenye mambo yangu ninayoyajua mpaka watoboe kimaisha. Kwa hiyo kafara huwezi kukwepa. Maisha lazima ufanye kafara. Hata wewe kama unataka uende mbali fanya kafara. Wenzao wanafanya kafara kimya kimya. Sasa sijui unakwama wapi. Kwa sababu dunia hii lazima iende kwa sheria na kanuni. Kuna kanuni za kufanikiwa na kuna kanuni za kuwa masikini. Kuna kanuni za kuwa kiongozi, kuna kanuni za kuwa mwanasiasa, kuna kanuni za kushinda uongozi, kuna kanuni za kushinda vita. Wewe huwezi ukaenda mahakamani ukasema leo nitamchallenge jaji, hujui sheria hata moja. Huwezi, kwa sababu wewe ni kipofu ndani ya nini? Ya nyumba ya mahakama. Tuwaache wanasheria wabobezi wanaoyaelewa mambo, wanaojua huu ni mtego na rukaje. Wakiingia mle ndani unashangaa tu mambo anafanyaje, anaenda, huyu anaongea, huyu anajibu, huyu anaema hivyo. Kwa hiyo kila kitu kina sehemu yake, lakini kina sheria na kanuni. Tunaporudi katika issue ya mafanikio, huwezi kukwepa kafara. Kwa sababu kafara sio kuua mtu, kafara ni sadaka unayoitoa kwa uchungu, lakini ya mnyama. Unaelewa vizuri? Kama walivyofanya wenzetu zamani ndani ya vitabu vya dini zote, tena dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo. Ukianza mwanzo Agano la Kale lote lile unaona watu wanafanya kafara. Mpaka Agano Jipya Yesu mwenyewe anafanya kafara. Luka ngapi? Luka 22. Yesu anafanya, anasema ikafika sikukuu ya Pasaka ambayo ilimpasa kuchinja. Yesu akawatuma wanafunzi wake, niandalieni Pasaka. Sasa wewe nenda kawaulize kuchinja ilikuwa ni kuchinja nini pale. Lakini ndio hivyo, dunia inaongozwa, dunia imetengenezewa msingi wa uongo. Kwa kila kinachowezekwa kikiwa cha kweli unaonekana ni uongo tu. Watakuja wakati mwingine kutukumbuka au kutuelewa baadaye tukiwa hatupo.
Okay. Huwa unapata criticism, backlash kutoka kwa watu ambao wanafanya huduma kama yako, wachungaji, manabii, wanasema hayo mafundisho unayofundisha sio mafundisho ya Kristo. Unafikiri labda kwa nini hasa kunakuwa kuna backlash, kuna criticism za namna hiyo ikiwa wote mnatumia mwongozo ule ule ambao mwongozo wenu wa Kristo ni Biblia?
Mimi kwanza nishukuru, mi mtu akinipinga siwezi kumchukia. Si ni maoni yake. Unajua Tanzania ni nchi huru, mtu ana uwezo wa kuongea chochote. Tofauti na nchi nyingine. Unajua Tanzania mtu anaweza akaamka tu akakutukana na ajui kwamba hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Unaweza ukamburuza mahakamani ukamwambia naomba bilioni 2 na ukamkalia kwenye koo hadi akakupa.
Okay.
Unaelewa vizuri? Yaani tuna wakati mwingine ni vile tu kwamba huruma zimekuwa nyingi, unapotezea tu, unapotezea. Kuna nchi nyingine hata kulitaja tu jina langu, nikikupeleka mahakamani utanieleza kwa nini umelitaja jina langu bila ruksa yangu. Unaelewa? Ni sheria kabisa zipo. Lakini sasa kwa sababu sisi wengine ni jalala, tumeamua tu hivyo kutukanwa. Alafu sisi tunakaa kimya. Ndio maana unaniona mimi sijai kumjibu mtu. Wananishambulia, wananitukana, wananidhalilisha, wanafanya wanayoyaweza. Mimi nipo kimya kwa sababu ukimya wangu sio ujinga. Ukimya wangu sio ujinga kwa sababu mimi sihubiri Qur'an, mimi nahubiri Biblia. Ibrahimu alichinja, Isaka alichinja, Daudi alichinja, manabii wote, yani hakuna nabii ya kuchinja hata huyu mmoja. Sasa wewe ukinipinga mimi, niambie unanipinga kwa sababu gani? Unanambia hiyo ilikuwa agano la kale. Sawa, mimi nakubali ilikuwa agano la kale. Itoeni sasa.
Mbona mmeiacha kwenye Biblia?
Mbona mmeiacha? Na sio tu kuiacha, mnaitumia. Na kwa nini nyinyi fungu la 10 amwambii watu waache? Kwa sababu na yenyewe ni agano la kale.
Okay.
Ni vile tu, ndugu mwandishi wa habari, mimi sio mtu wa competition. Lakini mi kaka sio kilaza.
Okay.
Ninazo kidogo, sio nyingi ila ninazo kidogo. Yaani tukikaa kwenye meza wangetoka kamasi. Kwa sababu mimi ndakuuliza, fungu la 10 ni agano la kale. Kwa nini mnawaambia waumini watoe? Shukrani agano la kale, marimbuko agano la kale, zaka agano la kale.
Hakuna sadaka Agano Jipya, zote hizo ni agano hilo hilo. Wanaoniambia mimi ni agano la kale. Na
Zote kama kuondolewa ziliondolewa na Kristo. Kama kuondoka ziliondoka basi ziliondoka na Kristo. Kama zipo basi zipo zote.
kama ziliondolewa na Kristo, kwa nini unawaambia watu watoe?
Okay.
Kama Kristo ameziondoa hizo sadaka, hawataki kuwatoa za watu fungu la 10, shukrani hadi sadaka ya ujenzi. Hiyo ni agano la kale, nileteni mi tena. Maandiko anasema nendeni, Hagai hiyo. Hagai ni agano la kale. Nendeni juu ya milima mkakate miti, mkakate sijui nini. Leteni mnijengee nyumba mimi Mungu. Tena Mungu anasema ninyi mmejijengea nyumba ninyi, lakini mimi nyumba yangu mmeiacha. Unaelewa vizuri? Yote hiyo hadi kumbe sadaka ya ujenzi wa makanisa tunayoyataka yajengwe nayo ni agano la kale. Sasa kwa nini mnakataa tusichinje? Mnasema Yesu alimaliza yote, alimaliza yote, mbona watu bado maskini? Mbona watu bado ombaomba? Oh, tuoneshe wewe umetajirikaje? Ulipoenda kwa mganga ulimkuta na renji? Ni maneno tu ya kitoto ambayo mtu anakuchallenge ambayo hayana maana yoyote. Hatuko duniani kuonesha tulivyo navyo katika media. Lakini wakati mwingine hatupo duniani pia katika mashindano.
Okay.
Unaweza swali kama hilo mtu akikwambia wewe IPM mbona sio bilionea? Wewe unajua maisha yangu au yajui?
Hawajui.
Haya basi sasa sawa, mimi nakubali sio bilionea. Basi niambie pia mwalimu aliyekufundisha kama naye ni tajiri kama wewe.
Okay.
Mimi mwalimu wangu na yupo mpaka leo. Nataka Mungu anisaidie mwezi huu usiishe kabla kwenda, nataka kwenda kumfanyia surprise. Mwalimu wangu mimi aliyenifundisha sio maarufu. Inawezekana hata kwenye social media atajulikana baada ya mimi kwenda, kwa sababu na plan ya kwenda kumsalimia.
Okay.
Unaelewa vizuri? Nina kaka yangu mimi, na pamoja na kwamba ni mwanasheria, sawa? Na ana akili kuliko mimi na ni msomi kuliko mimi, Profesa Mselewa. Sio maarufu kama mimi. Sasa huwezi ukasema kwamba kwa sababu mimi nikiwa nacho mimi au mimi kama nina uwezo wa kumtengeneza mtu basi lazima na mimi niwe navyo. Sio kweli. Nyerere ni mwasisi wa taifa hili, unaweza ukanionyesha gorofa lake kwamba hili ni gorofa la Nyerere?
Hapana.
Sasa mtu tu akiamua kuchukia bro, amekuchukia tu. Ila mimi kaka nina uwezo wa kumfanya mtu akawa tajiri. Uwezo huo mimi ninao. Nina uwezo mimi wa kumfanya mtu akawa mfanya biashara. Uwezo huo mimi ninao. Nina uwezo wa kumfanya mtu akapanda cheo kikubwa kwa sababu nimefanya, sio kwamba sijafanya. Nimeshafanya tayari na nimeona, na ninaweza nikakwambia huyu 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 huyu. Mimi nina vijana 21, mwingine ana bilioni 4, mwingine bilioni 10, mmoja yuko Mbeya na bilioni 21. Ninao vijana ambao nimewa create mimi mwenyewe. Sasa ukiniambia mimi mbona wewe sio bilionea, mimi hatuko duniani kushindana. Tukitaka kushindana kwa hoja nitakuuliza na wewe. Diamond Platnumz si msanii yule maarufu.
Ndio. Ndio.
Unafikiri hajasoma yule?
Amesoma.
Amesoma shule ya msingi.
Ndio.
Unaweza ukaniambia mwalimu wake wa shule ya msingi aliyesoma ni maarufu kama Diamond?
Hapana.
Daktari Samia Suluhu Hassan, rais na amiri jeshi mkuu, unafikiri hana mwalimu aliyemfundisha shule ya msingi?
Wapo.
Yupo. Na shule juzi kati niliona ameenda pale Kizimkazi, si ndio?
Ndio.
Akawa anaonyesha shule aliyosoma, si ndio?
Ndio.
Aya, aliyemfundisha Daktari Samia Suluhu Hassan ni rais?
Hapana.
Sio rais. Sasa kuna hoja ndogo ambazo mtu anazileta katika social media kutaka tu kukuchallenge, kuchafua. Ni vile tu, ndugu mwandishi wa habari, mimi sio mtu wa kubishana mambo ya dini. Dini ni upendo, dini ni kueleweshana, dini ni ufuasi, ni taasisi. Unapata watu wako wanaokufuata, wamekuamini, kikubwa huvunji sheria za nchi, huleti mafundisho potofu katika jamii, unaelewa vizuri? Hilo kubwa. Lakini ukiniambia eti kuchinja ni ushirikina, kuchinja ni agano la kale, tutoe basi hilo agano la kale, tulitoe kwenye Biblia, tulikate. Na ile Luka pia ile, sababu Yesu alichinja pia.
Ndio.
Na ile Luka pia na yenyewe ule mstari nao tukaukate ule. Luka 22 nayo tuitoe ile.
Kuna mtu alikuwa anasema bwana Yesu wakati anaondoka alisemaje? Nendeni kwa mataifa yote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu kwa kuwabatiza. Yaani lengo la Yesu kuwaacha walimu kama nyinyi ni kwamba muwafanye wewe wanafunzi wa Yesu. Nyinyi mmekuja kuwafanya wewe matajiri. Wakasema hayo sio mafundisho ambayo yalikuwa anatakiwa afundishe mtu ambaye ametokana na Kristo, ambaye ni mtume wa Kristo, nabii wa Kristo.
Naomba nikujibu sasa vizuri.
Ndio.
Yesu aliposema nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, wewe unajua Yesu alivyowafanya wanafunzi wake?
Ndio.
Kwa sababu mfano wetu sisi ni nani? Ni Yesu Kristo.
Ndio.
Unajua Yesu alivyowafanya wanafunzi wake? Wanafunzi wake wakuwa masikini.
Kwa hiyo na sisi hatutaki kuwa wanafunzi wetu kuwa masikini. Kwa mfano, Petro alimuuliza Yesu, tumekufuata Bwana. Hujawahi kutana na hicho kitu?
Ndio, na sisi tutapata nini?
Tutapata nini? Wewe unafikiri Petro lile alitoa kichwani? Hamna. Inawezekana walikaa mitume, bwana wewe wanangu, hapa mambo hayaeleweki, si ndio? Wewe ulikuwa mvuvi, eh? Wewe sijui Bartimayo, wewe ulikuwa Mathayo alikuwa yuko TRA ya leo. Mzee wa ushuru. Bwana sikiza kwamba tunafanyaje hapa? Sasa kwa sababu wewe uko naye huyu mzee, we nenda kajifanya kama wewe ndio unauliza. Wakamtupia Petro, si ndio kimbelembele Petro? Akaenda, bwana akusema nimekufuata, ametumia neno tumekufuata. Manake ni kauli ya umoja ambayo wameitoa kwa mitume wengine. Tumekufuata Bwana Yesu, tutapata nini? Alijibuje Yesu hapo? Aliwaambia nendeni mkawafanye wanafunzi kwa masikini? Hakusema hivyo. Aliwaambia 100%. 100% duniani. Ndugu unayetufuatilia, 100% duniani, mbinguni uzima wa milele. Hajaanza mbinguni uzima wa milele, ameanza duniani, 100% duniani. Wewe huwezi kuishi mbinguni kabla duniani. Sasa kilichobadilishwa watu kwa sababu wamekosa majibu ya kuwapa watu, wamegeuza hilo andiko. Wanataka watu waende mbinguni kabla hawajaishi duniani. Ndugu mwandishi wa habari, naomba uniulize maswali magumu sana leo. Umeelewa statement?
Ndio.
Yaani wamebadilisha, wanataka watu waishi mbinguni kabla ya kuishi wapi? Duniani. Sasa umezaliwa ili iweje? Mungu amekupa maisha mara hii moja. Hakuna andiko lolote linalosema itakuwepo dunia nyingine. Sio kwenye Qur'an, sio kwenye Biblia, halipo hilo andiko. Tutakuja kuishi duniani tena, halipo. Tuko duniani kupeana nafasi. Wewe ukiishi wakati wako inakuja, wanakuja watu wengine tena wanaishi wakati wao. Wakati wao, yani tumepewa karne, kila mmoja na karne yake. Kwa itumie vizuri karne yako. Sasa ukiniambia kwamba aliwaambia wanafunzi wake akawafundishe, tuanzie hao wanafunzi wa Yesu walikuwa masikini? Hakuna. Anawaambia 100% duniani. Maana yake kila muumini anatakiwa kuwa na asilimia zake ngapi? 100 duniani. Alafu ndo twende mbinguni. Hawa ni wavivu wa kazi. Hawataki kufanya kazi, wanakuambia waende mbinguni. Utaendaje mbinguni una mke? Umemwacha duniani, una watoto, una ada, serikali inasubiri kodi. Ufanye kazi, ipatikane kodi, serikali ijenge madaraja, serikali ijenge hospitali, serikali ijenge barabara, serikali iweke madawa kwenye nini? Kwenye mahospitali. Kwa sababu yako wewe mwananchi ufanye kazi kwanza. Sasa unapotaka ufe uende mbinguni ili iweje sasa? Ndio maana wavivu ni wengi, hawataki kufanya kazi ni wengi. Kwa sababu tunawaleta mafundisho potofu. Watu wanakaa kanisani wiki nzima kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Leo maombi ya familia, leo kufunguliwa, leo nyota kurudishwa, leo uongo uongo tu, wanapigwa hela waumini, mwisho wa siku wanakuwa maskini. Kwa sababu hatutaki kuiambia jamii ukweli kwamba asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo Yesu aliposema 100% duniani, alikuwa anatupa insurance kwamba ukimfuata yeye au ukiifuata dini unatakiwa upate mambo haya mawili: uchumi na mbingu. Yaani mambo ya duniani na mambo ya mbinguni. Sio upate mambo ya mbinguni peke yake afu duniani huko unalia njaa. Hayo ndio majibu yangu. Mambo haya mawili duniani, 100% duniani, mbinguni uzima wa milele. Kwa hiyo muumini wa IPM inabidi afanikiwe kimwili na mbinguni afike. Yaani ni muongoze hapa duniani kuishi maisha ya mafanikio mazuri. Sawa, hata kama sio ubilionea, lakini awe tu na nuru. Anaweza kula, anaweza kutembea, anaweza kwenda na kurudi, na mahitaji yale ya mwanadamu ambayo mwanadamu anapaswa kuwa nayo kama mwanadamu. Sio kuwashindisha njaa waumini wetu, tunawanyonya sadaka zote, tunajilimbikizia sisi afu tunawaambia waende mbinguni. Mbona sisi hatutaki kwenda mbinguni? Kwa sababu mfano mzuri tungetangulia sisi, sisi ndo tunaongoza mbinguni, tutangulie sisi, tuache mali, tuwape. Mbona tufanye hivyo? Tunakomba sadaka zote afu tunang'ang'ania waende mbinguni, wafe haraka manake. Maana ukitaka kwenda mbinguni ufe sasa. Utaendaje mbinguni hutaki kufa?
Huhofi kwamba kwa mahubiri hayo unaweza kuwapata waumini ambao watakuja kwa lengo la kupata pesa kuliko kumpata Kristo, kuliko kuipata neema ndani ya mioyo yao? Kwa sababu tukisoma Biblia tunaona kwamba wanasema nyakati za mwisho watu watakuwa wanapenda pesa, watajipenda wenyewe kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu. Nyakati za mwisho ndio hivyo, watu watapenda kujilimbikizia mali.
Lakini hapo hapo kuna maandiko yanakuambia usihangaike duniani ule nini unywe nini, Baba wa mbinguni atakulisha. Sasa tunapokuja kuhangaikia zaidi, yani unakuja ndani ya kanisa, unajua kanisa sio kiwanda wala sehemu ambayo ya uzalishaji mali, ni sehemu ya mioyo kuponywa, watu kupata imani zaidi, kuipata neema na kuelekezwa njia ya kumwendea Kristo, na mwisho wa siku waje wawe na uzima wa milele. Kwenye kiwanda wakienda ndo wataambiwa habari za kupata pesa. Wakienda shuleni kufundishwa uchumi wataambiwa habari za kupata pesa. Sasa wanapokuja kufika kwenye kanisa ambalo na wewe tunawafundisha, jamani tumieni mbinu hii na nyinyi muwe matajiri. Si utawapata watu ambao wanatafuta pesa kuliko wanaomtafuta Kristo.
Dunia inaongozwa kwa sheria na kanuni. Dini ni taasisi. Dini ni taasisi. Dini sio ya mtu mmoja. Dini ni taasisi inayounganisha watu kwenye upendo, kwenye uchumi, kwenye kujenga dunia na kuishi kwa upendo na katika ushirikiano wote.
Ndio.
Unaposema kwamba unafundisha watu, mimi sifundishi watu kila siku uchumi.
Okay.
Kanisa lina kanuni nyingi sana na protokali nyingi sana. Kwa mfano ukifuatilia mafundisho yangu mimi huwezi ukaona kila siku naongelea hela, hela au kafara. No. Hii program ya kutoa sadaka ya kafara ni program ya muda. Sio kila siku sisi tunatoa kafara. Hapana. Mwezi wa 4 kwenye Pasaka, si ndio?
Ndio.
Tunafanya. Na mwezi wa 8 tunafanya. Tumemaliza.
Okay.
Mara mbili kwa mwaka. Mwezi wa 4, mwezi wa 8. Tumemaliza. Kwa hiyo hiyo miezi yote tunayobakia viko vitu vingi. Mimi nafundisha kuhusu watu kutumia malaika. Nafundisha watu wa utakatifu, nawaambia watu wasikae uchi. Mimi na klipu zinatembea, nafundisha watu usafi. Nafundisha watu wale watoto wao vizuri wakina Junior hawa, you see? Nafundisha vijana acha kuangalia. Kuna klipu yangu moja inatembea sana. Yaani mpaka leo bado inatembea, ya mtoto wa kiume unaangalia movie ya miaka 4. Yaani unakaa ndani unajifungia ndani siku nzima unafuatilia movie miaka 4. Utafanya kazi saa ngapi? Amka we kijana, si hivi na hivi. Unaelewa vizuri? Mimi bwana na mafundisho, lakini ndio hivyo, mtu akiamua kukuchukia anakuchukia tu. Unaona bwana, mtu akiamua kukufanyia figisu anakufanyia figisu tu. Mimi napiga kila engo. Yaani ukifuatilia mafundisho yangu napiga kila engo. Yaani hakuna engo siigusi mimi. Kwa sababu huwezi kuwafundisha watu kila siku kitu hiki, kitu kimoja. Lakini watu wakifanikiwa kuna ubaya gani? Ni rahisi sana kumshawishi mtu aliyefanikiwa kumpenda Mungu
Okay.
kulikoni asiyekuwa na maisha kumpenda Mungu. Kwa sababu mtu mwenye njaa haaminiki. Wakati mwingine hao unaona kanisani wanalia, sio kwamba wanampenda Mungu, wanalia matatizo.
Okay.
Ukiwa umejaza chakula kwenye friji, gari nzuri ipo hapo, nyumba nzuri na kazi nzuri, na ukafika mbele ya madhabahu unalia, wewe unamwabudu Mungu. Kwa sababu hulii kwa sababu huna gari, kwa sababu huna mume, kwa sababu huna watoto, kwa sababu huna pakulala, kwa sababu huna chakula.
Unalia kwa sababu ya moyoni.
Unalia kwa sababu ya moyoni kwamba mimi nampenda Mungu, namwabudu Mungu aliye hai. Na ndio maana waheshimu sana watu ukiwa na waumini wamefanikiwa alafu wanakuja kanisani. Hao wanakuja kumwabudu Mungu, sio mafanikio peke yake. Sasa kinachotokea ni kwamba tunajaza wengi ambao maisha yao ni magumu. Kwa ukinyosha mkono tu ukawaambia fikiria ulipotoka, fikiria unayoyapitia, Mungu atakusaidia, usiogope kwa hayo ambayo unapitia. Mtu anawaza hivi, sijala, nimefukuzwa kazi, sina biashara, mwanaume ameniacha, ndaleaje mtoto, hii Mungu wangu Yesu. Kwa hiyo wanalia matatizo, sio kwamba wanamwabudu Mungu. Unaelewa vizuri? Ndio maana Yesu akasema mkisali pakeni mafuta wapi? Kwenye mdomo. Msiwe kama wanafiki. Kwa nini? Maana yake unakuwa ukisali uwe nomo. Yaani unaweza ukawa na maisha mazuri tu, yani fresh na ukasali. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo sio dhambi kwa kuwafundisha waumini wako njia za kufanikiwa, kwa sababu Mungu ana mafundisho yote. Wanasiasa wanatokea kanisani, viongozi wa nchi wanatokea kanisani, wanatokea kwenye nyumba za ibada. Kwa hiyo hiyo nyumba ya ibada ndio itakayowaongoza na kuwafundisha mambo mema na kuifundisha jamii iliyo bora, kuleta wananchi, itakuja kuleta majibu kwa wananchi, majibu yaliyo mazuri. Na wafundisha watu mi upendo. Juzi nimefundisha klipu moja inasema hiyo ofisi usimnyanyase mfanyakazi mwenzio. Namfundisha muumini wangu kanisani, lakini wako wanaonifuatilia kwenye social media kwamba da, kumbe haifai bwana.
Nani mfanyakazi mwenzio kazini ukimnyanyasa, kumbe Mungu hapendi. Kwa hiyo kumbe mambo yangu yanaweza kuharibika kwa sababu hii. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mtu anaona kumbe sasa ukisema atafundishwa kazini, labda huko kazini hakuna muda wa kufundishana, au labda anaweza akafundishwa kazini asitii kama kiongozi wa dini akisema. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anao wajibu wa kuongea ndani ya kanisa juu ya waumini katika mambo mbalimbali ikiwepo hiyo ya uchumi na mambo mengine.
Sawa, labda sasa unakabiliana vipi na hizi criticism? Nakuta kuna watu ambao ni wale watu wanaendaga personal kabisa, yani ni kama mna chuki. Ndio mtu anaweza akawa anakosoa, ukaona yeye kweli yeye ananikosoa, labda kweli hapa nitaweza au hakunielewa. Lakini kuna wale ambao sasa wanakuja personal, ni kama anakuwa na chuki na mtu. Hawa unakabiliana nao vipi?
Ni kukaa tu kimya. Ni kukaa tu kimya. Naona sio kama sioni. Naona ni kukaa tu kimya. Mheshimiwa Daktari Rais mstaafu Kikwete aliwahi kusema sio kwamba sisikii. Umeelewa vizuri? Sio kwamba sisikii. Sio kwamba sioni. Sio kwamba siambiwi. La kwanza sio kwamba sisikii. Kwa hiyo na mimi nasikia yanayosemwa, nafanyaje? Nasikia. Akasema tena Mheshimiwa Rais, sio kwamba sioni. Na mimi IPM naona, sina mitandao, sina simu bwana. Naingia naona. Na sio kwamba siambiwi, bado na mimi nina timu yangu. Nina protokali yangu mimi, unaelewa vizuri, inayohakikisha kila linaloendelea kuhusu IPM wanaleta ripoti. Naambiwa. Na akasema tena Mheshimiwa Rais, sio kwamba siwezi kujibu wanaoyasema. Ni moja ya maneno yale maneno ni maneno ambayo muhimu sana kama mtu, yani kuna vitu unavipata kwa kiongozi kama yule, ukivifanyia kazi vina, naelewa vizuri. Mungu ampe maisha marefu huyo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo wakati mwingine sio kwamba usikii unayotukanwa. Wakati mwingine sio kwamba hatuoni tunayofanyiwa mabaya. Wakati mwingine sio kwamba hatujui yanayoendelea. Unaelewa vizuri? Na wakati mwingine sio kwamba hatuwezi kujibu. Kwani mimi nashindwa kuita waandishi wa habari nchi nzima?
Unaweza. Unaweza.
Yani sio wa Dar es Salaam, wa nchi nzima. Yani waandishi wa habari nchi nzima, kaeni hapa tuzungumze. Na jambo leo. Ni mkange, ni mpasue, ni mseme, au nitumie undercover kushoto kulia. Si vita, si vita.
Okay.
Sishindwi. Lakini ya nini? Mimi ni kiongozi wa dini. Ukiwa kiongozi kubali kutukanwa. Mimi si nimeaccept. Mimi sijakataa kutukana kule YouTube kaka. Kuna watu zaidi ya 100, watu zaidi ya 140 wanaoniataki mimi. Viongozi kabisa wana mahuduma yao, huku mashehe, huku maustazi, huku nani, huku watu personal, wananiataki mimi. Ulishawahi kuona naajibu mtu au natukana mtu?
Hapana. Hapana.
Kwa sababu ninaamini unapokaa kimya, si ndio? Ukiona jambo limekuumiza unapiga magoti, unamwambia Mungu, naomba unisaidie nifike safari yangu salama. Na inanisaidia, naenda mbele. Lakini ukisikia tu jambo unataka kulijibu, ukiliona jambo hautofika unapokwenda, kwa sababu la kwanza itakuondoa kwenye focus ya kile unachokifanya. Kwa sababu sasa hivi mimi nina vitabu 30 vinatakiwa vitoke mwaka huu. Naandika vitabu 30, ndo kwanza viwili vimetoka. Hasa kwenye kuandika vitabu 30 inabidi kichwa kitulie, unaelewa vizuri, usachi vitabu we, yale unayofundishwa kichwani na Roho Mtakatifu. Yani yako mambo mengi, yani nina mambo kibao ya hasa tena niache hayo mambo, ni focus tena, sijui kuna mtu kanijibu huko, sijui kaniambia IPM wewe muongo, sijui wewe shetani. Nakubaliana nayo kwa sababu kiongozi lazima uwe tayari kukubaliana na mambo kama haya na ili uweze kufikia katika safari yako. Kwa hiyo katika hili Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Mungu akubariki, alinifundisha kitu kikubwa sana katika ile speech yake. Sio kwamba sisikii, sio kwamba siambiwi, sio kwamba sioni, si ndio? Lakini sio kwamba sina uwezo wa kujibu, lakini sijaona tija katika hayo ambayo yanasemwa. Kwa hiyo ifike hatua una focus tu alafu unafika safari. Lakini ukianza kusema oh, kaniongelea huyu, kanitukana, hutofika unapokwenda. Kwa sababu duniani hao watu hawazuiliki. Kuna watu raha yao ni kutukana tu.
Unaelewa vizuri? Yaani kuna watu raha yao ni kutukana, kuna watu raha yao ni kubeza. Kuna mtu nishai kumuona pale Mikocheni. Huyu jamaa alikuwa anatoa madhaifu ya marais. Mtu mzima. Yaani ni mtu mzima. Mimi nilikuwa nimekaa tu kimya namsikiliza yule mzee. Huyu Nyerere huyu. Yaani huyu Nyerere hafai kabisa. Alifanya 1 2 3. Akaja huyu nani huyu? Nani huyu?
Mwinyi.
Huyu Mwinyi huyu. Akaja akasema ruksa. Yuko hapo anaishi hapo nyuma hapo, wakati unajua Mikocheni pale kwa mzee. Yuko hapo anaishi. Akaleta mambo yakawa ovyo. Huyu Mkapa huyu. Akaja akabinafsisha viwanda hivi na hivi, hafai kabisa huyu Mkapa. Haya, huyu Kikwete huyu, mambo yakawa ovyo. Sasa tuko na huyu Magufuli. Sijui kama ataweza naye. Yaani na huyu naye amekuwa na bana vyuma vimekaza. Kaka, yani hawa marais yani hayupo mzuri.
Yeye hana mzuri.
Nikamwangalia yule mzee, nikajifunza kitu pale pale kwamba katika maisha kuna watu wao wamekubali kututukana tu, hakuna atakalolifanya. Kwa hiyo ngozi lazima ujifunze vitu kama hivi, kwamba usije ukataka kulazimisha watu wote wakuelewe. Mi wako watu wananielewa kaka, wananielewa vibaya mno. Yaani wananielewa, elewa neno wananielewa. Halafu kuna watu mimi hawanielewi, yani wanasema jamani shetani, pepo, kuzimu. Sasa mimi nikianza oh, hawanielewi hawa, sijui nifanyeje, hakuna namna ya kufanya wakuelewe. Na ukiwa kiongozi lazima ujue una watu hawa watatu. Mtu wa kwanza anakupenda, mtu wa pili hakupendi, na mtu wa tatu yani hajui yuko wapi, yani hajui anakupenda, hajui anakuchukia. Yani anaendelea na mipango yake, hataki kusikia chochote, yani yeye yupo busy. Lazima ujue kuna watu kama hao. Sasa utamuona yule ambaye yuko busy unasema, utaona huyu ambaye anakuchukia utasema kwa nini ananichukia? Sasa lazima ukubali kiongozi kwamba una watu ambao unawaongoza, lakini watu unaowaongoza ni watu ambao wana mentality tofauti, wana akili tofauti, na kuna kupokea katika utofauti. Unawabeba wote kama kiongozi, na unajua hawa ni wananchi wangu, unawabeba. Nina wewe humu, nina wavuta bange humu, nina wavuta sigara, nina vichaa humu, nina wazima, nina wenye akili na kadhalika. Na wanaoelewa uelewa huu, uelewa huu na uelewa huu. Simuona hata mwalimu darasani anafundisha, sema wangapi wameelewa?
Ndio.
Darasa zima linanyosha. Sasa mwanangu leo nafundisha kweli, wanafunzi leo wameelewa. Aya, wewe umeelewaje? Ah, mwalimu labda uanze upya. Huyu alinyoosha mkono huyo. Kwa hiyo inafika hatua mwalimu anafundisha watu ambao wanaelewa, na kuna watu ambao wanajifanya wameelewa na hawajaelewa, na kuna wale ambao hawaelewi kabisa, lengo waweze kufaulu vizuri. Kwa hiyo kutukanwa, mimi kama IPM nashukuru kwa kutukanwa, kwa kudhalilishwa na wenzangu na viongozi wa dini, lakini hainivunji moyo kwa sababu kile ambacho Mungu amenituma ni kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa jamii.